Kujirudia na kujirudia. Katika jina la Yesu, revenge katika jina la Yesu Kristo. Toka pepo la mauti, pepo la magonjwa, toka sasa, toka kwa jina la Yesu. Pepo umetuma damu yake wanyama, toka kwa jina la Yesu. Ulikufa na haya magonjwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka sasa, na uachilia fire. Nakausha viini vya magonjwa kwa damu ya mwili wako na nyama ya mwili wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Revenge sasa, katika jina la Yesu, revenge sasa, katika jina la Yesu, revenge, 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 katika jina la Yesu. Weka moto Yesu. Katika jina la Yesu chomekeni. Kuna watu wanne wamechimbiwa makaburi. Watu wanne wamechimbiwa makaburi, na mmoja anataka kutoka anashindwa, anashika vinyasi, ainuke, hizo nyasi zinakatika. Watu wanne hawa wamezikwa ndani ya makaburi na anga zao zikachafuliwa na anga zao zikashikwa mateka. Watu wanne hawa naenda kuita nguvu za Mungu. Mahali wako watapigwa na uwepo wa Mungu, wengine wataanguka, wengine watalia. Katika jina la Yesu, waliozikwa kwa makaburi, katika jina la Yesu, na waachilia watu ambao ni moto lao, katika jina la Yesu, weka moto Yesu. Wa kwanza ndio huyo, wa pili ndio huyo, wa tatu ndio huyo, wa nne ndio huyo. Kwa jina la Yesu ndio huyo, kwa jina la Yesu, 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 na waachilia. Kuna paa. Watu 10 wako hapa, baraka kwa mikono yao zimesambaratishwa. Naona wengine walipeana pesa kwa watu na wakapeleka wakazika kwa mizimu. Naona wengine, kuna watu walikuja kukusalimia, kuanzia siku hiyo aliharibu baraka kwa kazi yako. Wengine alikuja walikurushia pepo, ukaota ndoto unakula chakula, kile chakula kilikuwa cha maagano, na ile chakula kilikuwa cha maagano. Mambo yako imekuharibikia kabisa, hakuna jambo nafanya likafaulu, na wewe umerushiwa roho ya kukataliwa. Mume wako hakutaki kabisa, mume wako amekuchukia, wewe unachukulia tu ni jambo la kawaida, kumbe kuna roho imerushwa kwa ndoa yako. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova El Shaddai, katika jina la Yesu, weka moto Yesu, chomeka, yeah! Chomeka, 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 chomeka. Tunavunja leo, tunaharibu mambo yao, tunasambaratisha leo. Hao marafiki wako tano wanakopiga vita wewe peke yako, wako watano, tunawasambaratisha leo, tunawasambaratisha leo. Hao marafiki zako wako watano wanaketi kinyume na maisha yako, leo tunawasambaratisha. Hawatakutana tena, hawatapatana tena, hawatakutana tena. Katika jina la Yesu, weka moto leo. Samiri anakuachilia, Samiri anakuachilia sahihi. Samiri ni Mudigo anakuachilia sahihi. Samiri ni Mudigo anakuachilia sahihi. Hutoka jikoni kimapepo, alafu anavuka feri kimapepo, alafu anakuja paa kwa nyumba yako, anamwaga mchanga kwa kitanda chako, alafu anafanya vituko na wewe. Samiri, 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 katika jina la Yesu, weka moto Yesu.
Mpya, kuna mwanzo mpya, kuna chapter mpya, kuna chapter mpya, kuna mwanzo mpya. Yesu amefufuka ndani yako, kuna mwanzo mpya, kuna chapter mpya. Yesu amefufuka, Yesu amefufuka ndani ya maisha yako. Ubarikiwe. Inuka mshangilie Bwana. Enda ukaketi, walianguka wachana nao, walianguka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kijana wangu mwinue pepo la kiukoo, pepo la wazee waliokuwa na miungu, waliofuga vitu, sogezeni huko mtoe magawani katika jina la Yesu. Wanaume tusaidie, hawa ni wanawake. Katika jina la Yesu navunja hiyo roho katika jina la Yesu, weka moto, toweka kwa jina la Yesu na kutenganisha na huyo babu yako katika jina la Yesu. Wewe utamtumikia Mungu, utakuwa mganga kama yeye katika jina la Yesu. Tunamtenganisha kijana huyo na roho ya babu yake katika jina la Yesu. Babu yake amekasirika kabisa, babu yake amekasirika kabisa. Tuma hapo, sukuma hapo mbele, sukuma hapo mbele katika jina la Yesu. Babu yake vunjeni, wekeni chini, mwanze kuomba, wekeni mtoto wa simba ni simba. Vunja roho ya babu ndani yake, vunja huyo baba, mwachie katika jina la Yesu. Vunja sasa katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kipepo imwachie binti huyo. Usijazane kwa mtu mmoja, mwingine usijazanage kwa mtu mmoja, kuja hapo mbele katika jina la Yesu Kristo. Lavunja maroho zote katika jina la Yesu. Wachilia huyo binti, wachilia destiny yake, wachilia future yake, wachilia maisha yake katika jina la Yesu. Wachilia katika jina la Yesu. Na wachoma na moto wa Yesu, na wachoma sasa. Angalia unachomeka, angalia unachomeka sasa, angalia unachomeka leo, unachomeka leo, unachomeka leo, unachomeka leo, unachomeka leo, unachomeka sasa, yanachomeka sasa. Toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka sasa, lavunja katika jina la Yesu Kristo. Kwisha katika jina la Yesu. Na haribu kila covenant zote zilizofanywa na Wadigo walienda tini, huko ndiko walikufungia, uko tini na tuma moto katika jina la Yesu. Naonyesha walikuwa wanne na huyo mama wewe unamjua, walitupa mayai sana baharini kuharibu anga yako na maisha yako katika jina la Yesu. Maana walisema hatutaona kama utafaulu, nami navunja hilo pazia limewekwa juu yako katika jina la Yesu. Weka moto katika jina la Yesu. Hama kabisa, ondoka kwa jina la Yesu. Ninatisha haya maroho yote yaende katika jina la Yesu. Natisha hii maroho zote katika jina la Yesu. Nakemea katika jina la Yesu Kristo. Be free in the name of Jesus. Inuke. Tunacheza na mapepo mpaka lini? Tuna kazi za kufanya. Inukeni kwa jina la Yesu. Meshaweka huru. Inukeni kwa jina la Yesu. Inukeni kwa jina la Yesu. Inukeni kwa jina